Sara, majibu yanaonyesha wewe ni mjamzito. Kwa hiyo jitahidi kula vizuri, alafu pia jitahidi kujali afya yako, usisahau matunda pamoja na mboga za majani na vyakula vyenye virutubisho vingi ambavyo vitasaidia ukuaji mzuri wa mtoto. Pia vyakula kama samaki usisahau, ni nzuri sana katika ukuaji wa mtoto.
Mungu wangu, mjamzito katika kipindi hichi dokta. Dokta, eh? Nitaishi vipi mimi? Eh? Ni mimba ya miezi mingapi dokta?
Unakaribia kufunga miezi 3, ndo maana nimekuambia ule kwa bidii, alafu ule vyakula vyenye virutubisho, kwa sababu unapokula vitu ambavyo vina virutubisho mwanzoni, unakuwa umemjengea mtoto msingi mzuri. Hata ubongo nao unakuwa ni ubongo ambao ni mzuri kwa mtoto. Kwa hiyo jitahidi sana, haijalishi unapita katika magumu kiasi gani, lakini usimwache mtoto wako ateseke kutokana na yale wewe unayopitia. Kuwa na furaha na pia mshukuru Mungu kwa kila jambo.
Maskini mimi Sara, mwanangu mimi nitamzaa katika mazingira magumu. Nilijua niko peke yangu nikawa jeuri, sikujua kama nina kiumbe ndani yangu. Lakini dokta, naomba unisaidie kitu kimoja. Nakuachia email umwandikie. Huyu ni wifi yangu, anaitwa Chantel. Mwambie kwamba mimi Sara nimefungwa, umweleze na gereza ambalo nililopo, gereza la Kivukoni, na nilifungwa kwa sababu ya kusingiziwa kwamba nimeua baada ya yule bibi kikongwe kumuua mtoto wake ambaye ni Rina. Sasa amenisingizia mimi nimeua na kwa sasa niko ndani. Anisaidie, afanye namna aje anitoe, na mimi ni mjamzito, mimba ya kaka yake.
Sawa, usijali, andika hiyo email ili niweze kumtumia huo ujumbe. Sawa sawa, nitasaidiana naye ili tuweze kukutoa, kwa sababu afya ya mtoto ni muhimu sana na afya ya mama ni muhimu sana. Huko gerezani najua hautuweza kujitunza vizuri ukiwa na mawazo. Wacha mawazo, usione pale kama ni gerezani kwa wakati huu, ili kuweza kumsaidia mtoto wako. Lakini mimi nitajaribu kila namna niweze kumtafuta huyo Chantel. Anaitwa Chantel nani? Kuna mitandao pia ya kijamii tunaweza tukatafuta kwenye Instagram, Facebook ama Twitter ama mitandao mingine. Anaitwa Chantel nani? Mjanja mjanja hivi, anaweza akakaa kwenye mitandao ya kijamii.
Ndiyo dokta, ni mjanja mjanja, anaweza akakaa kwenye mitandao ya kijamii. Email nimekuandikia na anaitwa Chantel Gonzale. Ni msichana mmoja mrembo sana. Ukimwona tu msichana mrembo ambaye yani ana weupe wa wastani na ni mrefu kiasi, jua huyo ndo Chantel Gonzale. Naomba uzungumze naye sana dokta. Huyo ndo mtu pekee anaweza akanisaidia, kwa sababu huyo ambaye amenipatia mimba sasa hivi nahisi watakuwa wameshamchezea na madawa. Kwa hiyo dokta, nisaidie kwa hilo, utakuwa umenisaidia sana. Na wacha mimi niende kabla huyo askari hajaja huku ndani.
Sawa Sara, ila wewe kama dada yangu uwe na moyo, tena moyo wa subra kweli kweli. Sawa, na usiache kumwomba Mwenyezi Mungu ufike salama. Nitakuja kukujulia hali gerezani.
Sawa dokta, nashukuru kwa huduma yako, nashukuru kwa kunijali na asante kwa maneno yako mazuri yaliyonifariji siku ya leo.
Ehe, vipi? Wewe ni nani katika nyumba yangu? Hmm? Una shida gani nyumbani kwangu na umekuja kumwona nani? Ama ni ndugu yake na nani? Kwa sababu mimi sijapokea taarifa ya mgeni hapa nyumbani kwangu. Ina maana wanaokuja hapa wote ni lazima watoe taarifa kwamba wanakuja eh? Mimi mtoto wangu ameuawa, anaitwa Rina na alikuwa anakaa hapa kwako, ukamwacha mtoto wangu akauawa na huyu mwanamke wako mchawi eh? Alafu baadaye ndo anakuja kunipigia simu na kunichukua na nipeleka mochwari nikapate kwenda kuona maiti ya binti yangu. Wakati alivyokuwa hai nilimwambia mwache nyumbani, lakini hakumwacha nyumbani, alimbeba. Sasa sikiliza nikwambie bwana, wewe jidai unajua kuhifadhi wachawi, ipo siku yatakugeukia na wewe. Huyu mchawi mwanga atakumaliza, nakwambia. Shauri yako mimi nakwambia, humjui huyu mwanamke wewe. Ndo maana mimi nilifukuza, mimi nilikuwa ni mume wake wa kwanza. Unazungumzia nani? Mimi mke wangu sio huyo. Mke wangu mimi ni Rebeka. Sasa unayemzungumzia ni Rebeka ama?
Kwa sababu mimi siishi na mke muuaji, na mimi sihitaji mke muuaji. Kwa hiyo kama hapa kuna mke muuaji ambaye alikuwa ni mke wako, hebu ufanye uondoke naye, kwa sababu mimi sitaki kufa, muda wangu bado. Kweli Rebeka hakukosea alivyoniambia kwamba wamekuchanganya na madawa. Hebu cheki ulivyopoteza ramani, mwanaume mwenzangu. Fukuza hizi takataka, nakwambia zitakupotezea muda. Hey, na kuwatoa hapa sijui utawatoaje. Siku ukijisikia unataka kuwatoa hapa, njoo nikupeleke sehemu utawatoa, yani utawanasua na hawatarudi tena hapa. Hawa unaokaa nao wote, hakuna mtu mwenye akili timamu hapa. Huyo unayemtaja Rebeka, yeah, ni mwenda wazimu. Iko kichwa nakiona kiko sawasawa. Angalia wakati mmelala asije akakunyonga, kwa sababu mimi sioni kama kuna mtu pale.
We ba mdogo, ni mnyonge nani? Mimi siwezi kumnyonga Dorian. Ndiyo, saa nyingine akili zinatoka, saa nyingine zinakuja, lakini mimi siwezi kumnyonga Dorian bwana. Waacha kunisingizia ba mdogo. Mimi sio muuaji kama mke wako. Oho, ba mdogo, mimi ni tule tudawa tu nimetumia, lakini siwezi kunyonga mtu. Nanyongaje mtu ba mdogo? Ah, we na we ba mdogo, unajua kuunguza mapicha.
Acha nikupe stori mwanaume mwenzangu. Kabla sijamfukuza huyu Kigagula wakati naishi naye, nilikuwa ni tajiri, yaani nafahamika ni tajiri sana. Nikawa na majumba na magari, yaani huwezi kuamini, Kigagula aliyasafisha, yaani aliyasafisha kweli kweli. Na baada ya kuyasafisha aliniacha mtupu, akaondoka. Sasa akaanza kuruka kwa mwanaume huyu, mwanaume yule, mwanaume huyu, mwanaume yule. Sasa hivi mimi mpenzi wangu ni pombe, yaani ni pombe tu, bora ninywe pombe niishi kuliko hao wanawake. Nilijaribu wanawake wengine, lakini wanaonekana nao akili hamna. Kwa hiyo hapa kwa Rebeka na huyu Kigagula hauna mwanamke hapa, yaani hapa umeleta matatizo nyumbani, watakufilisi wakupurure waondoke. Kwa hiyo huyo Kigagula anaishi ndani ya nyumba yangu jamani. Hebu fanya umchukue huyo Kigagula, kwa sababu mimi sitaki kukaa na Kigagula. Mimi mke wangu ni Rebeka. Rebeka nampenda, eh? Nitamwambia aache huo Kigagula naye, kama naye ni Kigagula, kwa sababu mimi vigagula sivipendi na sipendi watu ambao ni washirikina. Mimi namwamini Mwenyezi Mungu, unajua namwamini Mwenyezi Mungu.
Wewe baba yake Rina, usiniharibie bwana. Eh? Unajua mimi nina tumimba na utu tumimba sina pa kupeleka. We niharibie, nitaleta tutu mimba nyumbani kwako, shauri yako. Mimi mume wangu aliyenipa mimba amenikataa, mpenzi wangu, mpenzi tajiri, yaani amekimbia. Yeye nimemkuta na kimwanamke kinaongelea pwani. Ye. Nikataka nikirukie, nikae hapo kwenye nywele, lakini nikasema wacha niwache, nikaze roho. Sitaki kufungwa kama Sara, sitaki kuua kama mamdogo tajiri. Wacha niache. Kwa hiyo ba mdogo bwana, usiniharibie, we nenda nyumbani. Eh? Zungumza na mke wako. Mke wako ndo mchawi, mshirikina, mbwa. Ongea naye aache ushirikina, kwa sababu mimi ndo mama mwenye nyumba. Yaani nitamtimua ama nimwekee chumvi kila siku mpaka afie huku ndani. Kwa hiyo ba mdogo, we msubiri mama mdogo, mpange mtaenda kumchukua Rina mpeleke nyumbani au mkazike, au mkiamua hata mcheze naye michezo ya kidali po. Maana mama mdogo ana roho ngumu, ba mdogo. Oh. Yaani, we acha tu. Hebu mwache mume wangu Dorian akalale bana. Wacha kumsumbua. Ulikuwa na magari aliyauza mama mdogo tajiri na pesa haikuonekana. Alikuwa na kile kikijana likionga. Oho, ba mdogo, pole ba mdogo.
Mimi nimeshakupa siri, kwa hiyo wewe ukiamua ibebe siri ama iache hapo. Mimi nimekwambia cheza na hawa wanawake, oh, utaishia pabaya. Wewe nenda kalale, lakini angalia usilale usingizi wa milele. Niitie huyo kurumbembe huko ndani kwako, nije nimnyoshe. Fala kabisa huyu, ananiulia binti yangu. Yaani sasa hivi nimebaki single button, sina mtoto, sina mke, sina nini. Yaani niko kama yaani ndege mwenye uchungu mwingi, we hujui tu.
Yaani wewe unanipiga ndani ya nyumba yangu, unanipiga ndani ya nyumba yangu, unakuja unanipiga kibao. Yaani wewe, yaani unapata wapi nguvu ya kuja kunipiga mimi eh? Unanipigia nini mimi? Wewe mwanaume mlevi mbwa, umekuja kunipiga. Yaani nitakuitia polisi, utaozea jela, pumbavu wewe.
Sikiliza nikwambie wewe, aliyekwambia umuue binti yangu ni nani? Nakuuliza, aliyekwambia umuue binti yangu ni nani? Alafu unanitumia watu waje wanikamate wanipeleke mochwari. Hivyo una akili timamu kweli? Mwanamke mchawi kigagula, yaani sijui ukoje wewe mwanamke. Nakwambia kabla hujanipeleka polisi, mimi nikitoka hapa naenda polisi moja kwa moja. Tena usinichezee mimi, pumbavu wewe. Nakujua vizuri kuliko maelezo. Ni wewe, yaani wewe ni muuaji, na hapa ulipo unakaribia kuua na wengine.
Haya sawa, wewe nenda polisi useme kama uliniona namua. Ni kimbelembele cha binti yako, wacha nikupe story. Ni kweli nilikuwa nimeweka dawa tena sumu, utoto sumu nilikuwa nimemwekea yule mwanamke mwenzangu Sara, mtoto wako na kimbelembele na ngwaranja ngwaranja zake kwaru kwaru zake, akaja kwaru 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 kama na spoko zake kama miguu ya mbwa, akatua jikoni akanywa. Mimi nifanyeje? Si kimbelembele yake imemua. Kwa hiyo ulitaka mimi nifanyeje? Nimbebe mgongoni? Naenda polisi. Unafikiri watakuamini kwamba ni mimi nimemua? Kwanza nitakavyolia kwamba ulikuwa umtunzi mtoto wako na we ni mlevi mbwa, nani atakuamini? Mdogo, na mimi nataka niende polisi nikaseme huyu mamdogo tajiri ni muuaji eh? Yeye ndo ameua, alafu akafungwa mtu mwingine ambaye hakustahili kufungwa. Mamdogo ndo anatakiwa akae ndani, aniachie mi mali zangu hizi, ni enjoy kwenye mali zangu eh? Na utajiri wangu na mume wangu. Yeye mamdogo hapa pamusu eh, mamdogo, na mimi naenda na wewe. Alafu wewe kierehere kikwekwereke, toka hapo mbuzi wewe, kabla sijaja kukaa kwenye hicho kiuno chako. Kiuno kiko kama bapa, kiuno hakichezi, kiuno sijui kama kitu gani. Mume una mume hapa wewe, una mali hapa wewe. Yaani nakwambia na wewe parapanda itamlilia mama yako. Naona parapanda ikimlilia mamako kwa iko kimbelembele chako, uende wapi? Mwangalie zebuka wewe. Unafikiri ukifika kule ndo watajua kwamba wewe ni mzima? Yaani ufike ukasema kwamba sijaua, alafu leo hii ufike ukasema nimeua. Nani atakuamini wewe? Nitapeleka dawa kwamba wewe ni kichaa. Mwangalie kwanza. Ndio maana ulikuwa unapigwa makofi na mume wako, kwa sababu kierere na kimbelembele kimekujaa sana wewe.
Yaani wewe unaniona mimi mlevi mbwa, wakati haya matatizo ulinisababishia wewe. Kama sio wewe kunifilisi, mimi ningekuwa na mke pombe. Nakuuliza tu, ningekuwa na mke pombe? Unafikiri mimi napenda kunywa pombe? Napoteza mawazo. Alafu sikiliza nikwambie, huko mahakamani nitafika na nitafika, nakwambia. Hata wasiponielewa leo, najua watanielewa tu taratibu, kwa sababu nitawapa fakti kukuhusu. Umesikia wewe mwanamke? Na najua unaweza ukaniharibia ama ukanipotezea maisha. Nitawapa taarifa ndugu zangu, kwa sababu wanakujua vizuri. Mwanga mkubwa wewe, mwangalie na macho yake, utasema anapaa kizuka wa kale wewe.
Wewe hebu fanya utoke mbuzi wewe, kabla sijaleta panga nishushe hilo bega chini. Mbuzi kabisa wewe. Unafikiri mimi naogopa? Mimi siogopi. Maji ukishayavulia nguo wanasema uyaoge, na nitahakikisha nimeyaoga hayo maji. Umesikia hapo? Na usije tena kuniharibia hapa. Hapa si banduki, siondoki, siendi popote. Haya, fanya utoki ng'ombe we, na ukachukue ng'ombe mwenzako kule mochwari mkazikane huko.